Nakuletea ndugu yangu Sheikh wetu Rais Bitha Sheikh Abdallah Talib Abdallah, ili tuweze kuzungumza yale yanayohusiana na ibada hii ya hija, hasa tukiwa katika viwanja hivi vya Mina mara baada ya kutoka katika mji wa Maka. Sheikh Abdallah Talib, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu sana na nikupe hongera kwa kupendeza na vazi hili maalum, vazi ambalo tumeelezwa ni vazi rasmi kwa ajili ya kudumu katika eneo hili la Mina, Arafa, Muzdalifa, kurudi tena Mina, kwenda Jamarati mpaka tutakapoweza kutekeleza zile nguzo muhimu, ndipo tutapoweza kulivua. Labda pengine vazi hili lina maana gani, Sheikh Abdallah? Karibu.
Asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ukitizama tutakuta kwamba ibada ya hija inatofautiana sana na ibada nyingine. Takriban mtu anapotoa shahada anaitwa Muislamu.
Naam.
Lakini ukiswali unaitwa tu unaswali. Ukitoa zaka unaitwa tu unatoa zaka. Ukifunga unaitwa tu unafunga. Lakini ukihiji unaambiwa ni lazima, unaambiwa wewe ni nani?
Alhaj.
Alhaj. Unachukua jina maalumu, title maalumu, ambayo takriban hiyo utaikuta katika nguzo nyingine haipo.
Naam. Hayib.
Vile vile hija ina mambo yake. Katika mambo yake ni kwamba ina mavazi maalumu. Kwa hivyo ndio hapa ukitizama tunavaa vazi maalumu la ihram. Na mtu anaweza akajiuliza, pana kitu ni kidogo sana. Mtu unaweza ukajiuliza kwa nini mahujaji, kwa sababu hija haifanyiki Maka.
Naam.
Hija inafanyika katika viwanja vya Mina, Arafa na Muzdalifa.
Araf, Mina,
Lakini utajiuliza kwa nini ifanyike huko? Kwa nini swala moja katika msikiti mtukufu wa Maka ni sawa sawa na swala 100,000 katika msikiti mwingine?
katika msikiti mwingine. Naam.
Lakini tunaambiwa tuache swala katika msikiti wa Maka tuje tuswali katika viwanja vya Mina, tena kwa kupunguza.
Tena kwa kupunguza,
Hilo ni jambo ambalo mtu linaweza
kutafakarisha.
inabidi atafakari. Na ukitizama swala moja katika msikiti wa Maka, kwamba mtu anayeswali swala zote, uwe unaswali swala zako tano, ubarikiwe uishi miaka 60, ubarikiwe uishi miaka 60, uwe kila siku uanze kuanza ukisali miaka 60, pengine utaanza kusali una miaka 10, uanze kusali miaka 10, iwe sala zote hazikupiti asubuhi, laasiri, adhuhuri, laasiri, magharibi, isha.
60. Naam. Naam.
Swala utakazopata maana yake itakuwa umepata miaka 50 kama umeanza kusali miaka 10.
Naam.
Basi swala zote unaweza ukapanga hesabu we mwenyewe utakazoziswali, basi hazifiki swala moja unayosali katika msikiti wa Maka.
Ya Allah.
Lakini ni kipindi, pamoja na hayo yote tunaambiwa tuache za kule tuje tusali katika eneo hili. Kwa hivyo hilo ni mtu kwamba anatakikana alitafakari. Tupo Mina, kama unavyoiona watu wamejaa wengi, wengi wao watu wa kila aina, wameacha majumba zao, wameacha familia zao, wamekuja katika maeneo, watu wamevaa katika nini, utakuta namna walivyovaa, lakini wamechoka, lakini wamekuja katika eneo hili kwa ajili ya kuja kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam. Naam.
Cha kwanza ni kwamba tunakuja hapa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu kwa sababu ni amri ambayo Mwenyezi Mungu katuamrisha. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istataa ilaihi sabila. Kwa hivyo ni jambo ambalo tumeamrishwa, ni katika nguzo za Uislamu, ni jambo ambalo ni lazima, sio kwamba ni jambo la khiari.
Hiari.
Kwa hivyo na katika kuja kwake kuna matendo. Miongoni mwa matendo hayo ni kuvaa hizi nguo za ihram, ambapo kuna baadhi ya mambo ambayo yanakuwa ni halali kuyafanya katika sehemu za kawaida, lakini hapa inakuwa ni haramu kuyafanya. Kwa hivyo yote haya ni katika kujijenga. Mnajenga katika nini? Katika eneo hili sasa hivi ni kwamba wamekusanyika watu kutoka maeneo yote ya dunia, wapo hapa kutoka maeneo hapa, watu wote kutoka maeneo yote ya dunia. Kuna mambo tunapokuja katika mji wa Mina inabidi tunayakumbuka. Katika mambo tunayoyakumbuka katika mji wa Mina ni kwamba tunakumbuka kwamba katika eneo hili ndiyo Nabii Ibrahim Alitaka kumchinja mtoto wake Ismail kwa kupewa amri na Mwenyezi Mungu.
Naam. Nabii Ibrahim Ismail.
Ndiyo eneo ambalo Mwenyezi Mungu akampa mnyama amchinje. Ndiyo eneo ambalo Shetani alikuja akawa anataka kumzuia Nabii Ibrahim kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo eneo ambayo katika riwaya nyingine tunaambiwa kwamba ndiyo imeteremka ile aya ya mwisho, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kwa hivyo yote haya tunaambiwa kwamba yametokezea katika mji huu wa Mina. Lakini katika eneo hili kwamba karibu na Mina ndio unaweza ukaikuta lile eneo ambalo jeshi la Abraha liliangamizwa. Iko karibu na Mina, sehemu ambayo jeshi lile la Abraha ambalo lilikuwa jeshi la ndovu lilikaribia kwenda, lilitaka kwenda kuivunjia Al-Kaaba, liliangamizwa. Kwa hivyo ni maeneo ambayo yanataka kuzingatia, yana vitu vingi vya kuzingatia na Waislamu. Lakini si hicho tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia katika mji wa Madina ni kwamba ile mikataba yake na watu wa Yathrib kwa kipindi kile, watu wa Madina, ni kwamba walifanya vikao vyao katika mji wa Mina, na ndio ikapatikana Bai'atul Aqabatul Ula na Bai'atul Aqabatul Thania, ambayo yote haya yalipelekea kufunguliwa katika nini. Kwa hivyo ukitizama kwa leo hii mpaka time hizi unapotizama, unakuta kwamba watu kutoka maeneo mbalimbali wanaingia bado wanaingia katika nini ya Mina ili kutekeleza ibada ya hija, kwa sababu kama tulivyosema leo ndiyo siku ya mwanzo katika siku za hija. Mtu akija leo akenda moja kwa moja Arafa atapata hija, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema alhaju Arafa. Lakini kufuata sunna, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku ya Tarwiya alikuja katika viwanja vya Mina.
Vya Mina.
Naam.
Naam, asante mtazamaji. Ni Rais Peter akituelezea utukufu wa mji huu wa Madina, mji huu wa Mina, ambapo kwa hakika ametoa historia mbalimbali ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyopita hapa na kufanya vitu mbalimbali ambavyo kimsingi vilipelekea eneo hili kuwa na utukufu wa aina yake. Naam, baada ya kuyajua haya sasa, Sheikh Abdallah, pengine sasa usiku huu saa ngapi ama ni majira gani tutaanza kuondoka kuelekea katika eneo la Arafa, na kule Arafa tutakaaje, na hasatan mida gani tunasema kwamba Arafa itakuwa inaanza kutekelezeka kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Ukitizama katika vitabu vingi vya zamani au vitabu vya classic nini jurisdiction vya fiqh, utakuta kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali sala ya alfajiri hapa, na baada ya kusali sala ya alfajiri, kipindi hicho akitumia ngamia.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo aliondoka hapa baada ya kuchomoza jua, ndio akaelekea Arafa.
Arafa.
Lakini kutokana na taratibu za sasa, kutokana na vitu mbalimbali, kipindi kile watu wachache, sasa hivi kuna watu wengi na movement zinazokwenda barabara, na hii imekwenda kutokana na dirasa, kwa sababu wakati mwingine ilikuwa unatoka Mina unaweza ukafika saa 10 au usifike kabisa. Yani unatoka Mina unakwenda Muzdalifa, unakwenda Arafa, ukafika pengine saa 10 au usifike nani, kutokana na hali hiyo saa 10 jioni pengine usifike katika kambi yako, kwa sababu magari yanafika wakati yanashika, yana jamu.
Arafa kwa maana ya saa 10 jioni. Yana jam.
Sasa kutokana na hali hiyo, tunaishukuru serikali ya Saudi Arabia kwamba imeweka utaratibu wa haya magari kuwa yana kwenda ili kuwa na ile utaratibu mwepesi, na kwamba ikifika saa 7 ambayo ndiyo takriban yanakuwa watu wanasali pale swala ya dhuhuri na laasiri kwa kutanguliza, na imamu anakuwa anatoa hutuba ya mwaka.
Naam.
Kwa hivyo imamu na mwaka huu insha Allah Sheikh Abdurrahman Al-Hudhaifi ndiye ambaye atakayetoa hutuba hii ya mwaka. Kwa hivyo tunategemea kwamba itakuja. Kwa hivyo kutokana na utaratibu huu, kama sasa hivi utaona kuna mabasi tayari yameshajipanga.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hapo baada ya sala ya Isha, watu wakesha kusali Isha, ambao watu tayari takriban watanini, watu wataanza kujiandaa, watakula chakula cha usiku, na baada ya kula chakula cha usiku, kwa hivyo maana hapo tutaanza harakati za kuelekea katika viwanja vya Arafa. Na utaratibu tunakwenda kidogo kidogo, kwa sababu mabasi yanakwenda, na tunaweza tukaanza kutoka pengine saa 3 saa 4. Kwa utaratibu wetu tumepanga tutoke kuanzia saa 3 saa 4, na pengine tunategemea ima baada ya sala ya alfajiri au pengine saa 2 itakuwa tuna nini za mwisho kabisa ambazo zitakuwa Zinafika Mina, zinafika Arafa. Kwa hivyo mpaka ile kipindi na hii watu wakifika mapema kunakuwa kuna utulivu mkubwa. Mtu atafanya ibada zake, kama anakwenda anakoga kikogo cha kuingia Arafa, anakuwa analeta visomo vyake. Kwa hivyo yote haya ni mambo ambayo yanakuwa ni taratibu nzuri, na hiki ndicho ambacho kinachotakikana, kwa sababu mtu ufanye ibada yako kwa wepesi na uweze kupata faida kubwa zaidi.
Asante Sheikh Abdallah. Matumizi ama wakati huu wa teknolojia kumekuwa na matumizi ya simu kwa wakati mwingi, na Arafa tunaelezwa ni siku muhimu mja kusamehewa dhambi zake, na tunaelezwa Allah tabaraka taala huwa anateremka katika arishi yake kwa ajili ya kusikia shida, haja za waja wake. Na moja kati ya faida kubwa ni kwamba hata usipomwomba Allah tabaraka wa taala, lakini kwa kuwa anajua wewe unahitajia, ni kwamba anakusamehe kwa uwepo wako tu katika kiwanja kile. Nini nafasi ya simu na siku hii ya Arafa, ama nini nafasi ya chombo hiki cha mawasiliano na siku hii ya Arafa?
Chombo cha mawasiliano simu ni silaha ambayo ina makali pande zote.
Naam.
Unaweza ukaitumia kwa manufaa, lakini vile vile unaweza ukaitumia ikawa na matumizi mabaya. Unaweza ukatizama katika simu ukapata dua mbalimbali ambazo zimepokewa. Unaweza ukatizama simu kama una jambo ambalo pengine unataka kuliuliza, ikaja ukapata kusoma vitabu mbalimbali. Kwa hivyo unaweza ukatizama simu ambayo baadaye ikakuongoza kwamba unakwenda pahala fulani ukawasiliana pengine na watu mbalimbali, lakini cha muhimu ni matumizi ya wakati.
Naam.
Ndani ya simu mna vitu vingine ambavyo pengine kikawaida hutakikani uone.
Naam.
Lakini je, ikiwa umo katika ibada iko katika hali gani?
Naam.
Kwa hivyo ni vyema mtu ajitizame mwenyewe, ni muda mdogo. Siku ya Arafa ni muda mchache, siku za hija ni siku chache. Kwa hivyo ni vyema mtu atizame yeye mwenyewe anakusudia kitu gani, ana lengo gani, hapa kaja kufanya nini. Mtu kaja pengine katumia pesa zake maelfu ya dola, mamilioni ya shilingi. Kwa hivyo katumia hivi aje kwa ajili ya kufanya ibada. Sasa autumie vizuri muda wake, kwa sababu tukirudi nyumbani tuna muda mwingi. Kama ni mtu wa habari, kama unataka kujua matukio ya mipira, kama unataka kujua katika nini, kipindi hiki kidogo ni vyema ukatumia kwa ajili ya lile ambalo tulilojia.
Naam.
Kwa hivyo matumizi ya simu siwezi kusema kwamba ni chombo kibaya, ni chombo kizuri, kwa sababu utaweza ukapata vitu vingi vya kunufaika navyo, lakini vile vile kinaweza kikaa ni chombo kibaya au kikakuharibia ibada yako. Kinaweza kikaondosha ikhlasi ya katika nini yako. Kinaweza kikakutia hata kwamba usifanye hili jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukaleta ndani yake ukaingiza ria.
Naam.
Kwa hivyo yote haya mtu afikiri vizuri, au unaweza ukaja ukawa unafanya kikakuondoshea, pengine mtu anatufu, lakini zaidi badala ya kuzingatia katika ile tawafu yake, yeye kazingatia kwamba aonekane katika simu. Kwa hivyo vitu hivi, simu ni kitu kizuri, lakini utakitumia namna gani?
Asante na nikushukuru sana kwa mazungumzo haya ya awali ambayo bila shaka yanatuelekeza ni namna gani hija yetu inakwenda kukamilika katika haya masiku maalum. Lakini vyema na la msingi la kujua hali za Watanzania mpaka sasa, ikiwa tayari tumeshinda katika mji huu wa Mina, na tumeshindaje, hali ya afya zikoje? Bila shaka nilitaraji au natarajia kuwa na daktari wetu mkuu hapa kutoka Tanzania akiwa amefika katika kiwanja hiki tutaweza kufanya mazungumzo, lakini katika taarifa za awali hali hii ikoje? Kama pengine Rais una taarifa za hali ya hatari, hali ya ugumu kwa mahujaji katika eneo hili la Mina kutoka mahujaji kutoka nchini Tanzania.
Kama tunavyojua kwamba katika hija ya mwaka huu kulikuwa kuna masharti kwamba kuna baadhi ya maradhi ambayo mtu atakuwa nayo yalikatazwa kwamba mtu huyu alikuwa hakuruhusiwa kuja.
Naam. Naam.
Kwa hivyo watu wengi walipafanya vipimo, tunashukuru Mungu. Lakini hata hivyo unaweza ukafanya vipimo, lakini maradhi ni kitu chengine.
Naam.
Tulipata kesi ambazo kuna watu wawili walilazwa hospitali, Na mmoja katika waliolazwa hospitali tayari alishatoka na tunaye katika banda letu ambayo katika mahema yetu, na kutoka vile anahitaji utulivu wa aina yake, takriban mtu huyu tunaye katika hema la viongozi ambapo anapata utaratibu wa kawaida wa matibabu.
Mahema yetu.
Na kiutaratibu watu wote ambao kwamba hata kama yuko hospitali takriban tunapokwenda Arafa na wao wanapatiwa utaratibu, wanapelekwa Arafa.
Naam.
Kwa hivyo kwa kiasi kikubwa tuko mahujaji wako vizuri, wanaendelea vizuri na hali zao ziko vyema, lakini natumai kwa hili kwa sababu tuna katika sekta ya afya tuna viongozi wake, natumai ni vyema wao wakaja wakazungumzia zaidi, kwa sababu watalizungumza kwa upana.
Naam. Naam. Wakalitolea maelezo.
Lakini sijapata taarifa kwamba kuna mtu ambaye atashindwa kwenda kukamilisha ibada ya hija kutokana na homa.
Asante. Vipi hali sasa ya kuitangaza hija ijayo? Naona mwaka jana kulikuwa na utaratibu ambao ni mzuri kwa hakika, uliandaliwa na ofisi yako ya Bitha kwenda katika mikoa mbalimbali kwa ajili ya kuwafahamisha uzuri wa ibada hii na umuhimu wa ibada hii ya hija nchini hapa Saudi Arabia. Mipango ya mwaka huu ikoje, Rais Bitha?
Kama tulivyofanya mwaka jana tulifanya kama ni pilot, yani kwa kuanzia tulitizama, lakini tuwategemea kwamba mwaka huu tutakwenda katika mikoa mingi zaidi na katika wilaya nyingi zaidi, na tutaweka utaratibu.
Naam.
Kwa hivyo hata watu ambao wakihisi kwamba wanataka kutualika, basi sisi tuko tayari, tutaenda kutoa jambo hilo, kwa sababu kikubwa kuna watu wengi ambao wana uwezo wa kwenda hija, lakini pengine hawana pesa za kwenda hija, hawafahamu ile dhana ya uwezo.
Naam. Ndiyo. Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo hili linabidi kwamba lifahamishwe. Lakini kuna watu wanataka kwenda hija lakini pengine wanashindwa kutokana na vitu mbalimbali, kutokuwa na elimu ya kutosha. Hili linataka vile vile liwekwe wazi. Lakini kuna watu ambao pengine wana mambo ambayo pengine wanayafikiria. Hija unaweza ukaja katika kipindi kifupi au unaweza ukaja kipindi kirefu. Kwa hivyo yote haya yanahitaji kupewa taaluma. Kwa hivyo Ofisi Kuu ya Hija ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hili ni katika majukumu yake na imekusudia kwamba itatoa taaluma ya kutosha kwa wananchi wote wa Tanzania ili tujenge, ili watu wengi zaidi waje kutekeleza ibada ya hija. Tanzania tumepewa nafasi ya mahujaji 25,000, lakini tunaokuja mwaka huu ndo tumevunja rekodi, tumekuja watu 4,000. Jambo hili kusema kweli lina maana kwamba watu wengi hawaji hija, na wanaokuja wengi wao ukitizama ni wale wanyonge, sio wale watu ambao wana kipato kikubwa au kipato cha kati.
Rais Bitha, nikushukuru sana kwa hakika, bado tuna safari ndefu ya kuongea na wewe katika viwanja vya Arafa na maeneo mengine au katika vituo vingine vya kutekeleza ibada hii ya hija mpaka mwisho wake.
Asante.
Kwa sasa nikushukuru na Allah akulipe ziada katika hatua zako za kuwa nasi.
Asante sana. Asante sana.
Kwanza nishukuru, alhamdulillah, tumezoezi la mahujaji wote limeenda vizuri kuwatoa katika eneo la Maka kuwaleta Mina, na tumewatoa kwa wakati kabisa na wamefika kwa wakati wote wakiwa katika hali ya furaha na wenye nguvu ya kutekeleza haya manasiki la haji. Kwanza hili napenda kushukuru sana, na yote ni uwezo wa Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, lakini mashirikiano makubwa tunayoyapata kupitia kwanza serikali ya Mamlaka al-Arabia Saudia kwa juhudi mbalimbali za kuhakikisha kwamba mahujaji wote wanafika hapa kwa salama na kutekeleza haya hizi ibada za hija.
Alhamdulillah.
Lakini viongozi wetu wa Tanzania kwa upande wao na juhudi mbalimbali hadi kufanikisha kufika mahujaji hawa na kutekeleza kuendelea kutekeleza ibada zao. Lakini pia viongozi na miasasa ya hija kutoka ndani ya Mamlakatul Arabia Saudia, zikiwemo wizara za hija, ofisi zinazoshughulikia uratibu wa masuala ya mahujaji, nazo pia tunataamali nazo au tunashikamana nazo katika kuhakikisha mambo haya ya hija yanaenda vizuri kabisa katika kipindi hichi cha mwaka huu 1447 sawa na mwaka 2026.
Naam.
Lakini kwa ufupi nielezee tu kwamba utaratibu wetu wa masuala ya usafiri kwa mahujaji umeenda katika hali ya wastani mzuri kabisa. Mahujaji wameondoka wakiwa na nguvu, na kwa wakati wapofika hapa asubuhi takriban saa 3, operation yote mahujaji kufika katika maeneo ya Mina imekamilika kwa Watanzania wote, na alhamdulillah wamefika na wamekaa katika kila mmoja katika hema na akapata godoro lake la kuweza kuhakikisha kwamba anaanza ibada zake za kumsabihi Allah na kuleta adhkari na mawaidha mbalimbali ambao katika kila hema yanaendelea. Na hili ambalo tunaliona kwa mwaka huu kwa kweli ni faraja, kwa sababu hatujapata mazito ambayo yanatufanya sisi tuwe wazito Katika kusimamia huduma za hija. Mahujaji wenyewe wako vizuri na mambo yote yamewekwa wepesi. Kwa hivyo hili ni jambo kubwa kabisa ambalo tunatoa Tanzania na wasikilizaji mbalimbali duniani kwamba Watanzania wote katika hali nzuri ya afya na wanaendelea kutekeleza ibada yao hija wakiwa katika usiku huu, wakiwa katika viwanja hivi vya Mina. Lakini baada, kama mlivyoelezwa kwamba baada ya muda mfupi ujao inshallah operation ya kuondosha mabasi na mahujaji kuelekea katika viwanja vyetu vya Arafa itaanza. Na kama mnavyoona mahujaji mabasi yameshakuwa tayari. Na alhamdulillah tunasubiri muda wetu utakapofika tuanze kuondoa mahujaji hatua kwa hatua kuwapeleka katika nguzo kuu ya ibada hii ya hija ambayo ni Arafa, ambao mahujaji wote biidhnillahi taala watakuwepo katika viwanja vya Arafa kuanzia asubuhi, watakuwa wameshatulia katika mahema wakianza ibada zao ndogo ndogo hadi baada ya kupinduka kwa jua ndio ibada rasmi za dua na maombi mbalimbali kwa mahujaji kuweza kuyafanya kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa hadithi kwamba atazikubali hija na kuwasamehe makosa wale ambao wapo katika viwanja vya Arafa. Tunategemea alhamdulillah operation zote zitaenda vizuri, tumejipanga vizuri. Timu yangu ya ambayo inasimamia mambo ya operation ya mahema na mabasi iko vizuri kabisa, lakini pia na mashirikiano na makundi yote ya hija ya Tanzania tuko nayo karibu kila wakati, tunapanga kuhakikisha usalama na wepesi wa mahujaji wa Tanzania yanaenda vizuri kabisa.
Asante ndugu yangu Sheikh Hassan bin Rashid kwa maelezo haya ya kutosha, na tumeona mwaka huu pia Bitha imeona iwe na idara maalum ya habari. Hili mmetazama nini kwenye eneo hili la hija?
Swala la habari kwanza ni jambo muhimu. Kwanza ni takwa la Wizara ya Hija na Umra ambalo katika mikataba yetu lazima hili swala tuwe na vyombo vya habari vinavyotambulika na kuratibiwa rasmi kiserikali kupitia ofisi ya Hija ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miaka ya nyuma ilikuwa linazungumzwa, lakini mwaka huu limetakiwa lazima tulifanyie kazi, na alhamdulillah tuna timu ya waandishi wa habari mbalimbali waliotokea Tanzania ambao tunaita ni timu ya Betha, inafanya kazi hizi moja kwa moja bila ya kuangalia taasisi, lakini unahakikisha Watanzania na umma kwa Waislamu duniani unapata habari kwa wakati, habari zilizokuwa sahihi, habari zinazokwenda kwa wakati, ambazo kila mmoja atanufaika kuweza kusikiliza hali za ndugu zetu Waislamu walioko katika miji hii mitukufu wanaoenda kutekeleza ibada hii ya hija. Kwa hivyo hili ni takwa moja la Wizara ya Hija, lakini pia ni manufaa kwa Waislamu walioko ulimwenguni kote kuhakikisha kwamba wanapata vitu ambavyo vimekuwa vinathibitishwa moja kwa moja, visivyokuwa na ghushi wala visivyokuwa na taharuki kwa nchi au kwa mahujaji au Waislamu kwa ujumla, kwamba tunahakikisha habari ziko salama na zinasikia vizuri. Niombe tu mashirikiano kwa kuweza kuhakikisha kwamba tunatumia vyombo vyetu vya habari vilivyokuwa rasmi ambavyo tumeshavieleza, ikiwemo Africa TV, zikiwemo TV zetu za taifa ambazo zinashiriki moja kwa moja katika kupeperusha taarifa hizi za wageni wa Allah walioko katika viwanja hivi vya Maka na Madina na katika maeneo ya mashairi yakiwemo Mina, Arafa na Muzdalifa. Lakini pia tutakwenda na Jamarat. Lakini jingine napenda kusisitiza kwamba jamani, tunayoona hapa kupitia katika vyombo vya habari ni vitu ambavyo tunahitaji watu nao wajipange kuhakikisha nao kupitia vyombo vya habari wanakuja kutekeleza nguzo katika nguzo za Kiislamu, ambayo hii ni moja katika fursa adhimu katika maisha ya mwanadamu kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuhakikisha kwamba wanafika katika nguzo hii kuitekeleza katika nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Kwa vyombo vya habari vina nafasi kubwa kabisa kuhakikisha kwamba vinashajihisha na kuhamasisha Waislamu waweze kutoka na kuja kutekeleza na kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nikushukuru sana Sheikh Hassan bin Rashid. Naona harakati sasa za ambulance, mabasi mbalimbali ambayo yapo kwa ajili ya kuweza kuwabeba mahujaji yamekwisha anza kuingia kwa ajili ya kuwabeba mahujaji. Nikutakia kila la kheri. Bila shaka safari ni ndefu ya mazungumzo, tutaendelea kuwa pamoja na pamoja mpaka mwisho wa hija yetu itakapokuwa imekamilika.
Na mimi nashukuru sana kwa mashirika.
Haji Mabrur.
Amina, asante, jazakallahu khair.
Asante sana. Naam, mtazamaji wa kwa hili kwa hakika kama unavyoonea nyuma yangu basi ambayo kwa hakika imeanza
Doktor, salama, hali zaidi.
Naam, salama alhamdulillah.
Dokta, njoo kidogo, mambo ya afya.
Wapi tena?
Jikaze kidogo, asija kakata wako live.
Kama vijana. Sasa moja kwa moja tunakuishi Maka. Ninaye hapa Al-Akh Sheikh Abdul Manan Muhammad ambaye kwa hakika ni mmoja kati ya vijana mashekhe ambao wanaitumikia Qur'ani nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla wake. Sheikh Abdul Manan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taqabbalallahu minna wa minkum.
Amin ya rabbal alamin wa antum kadhalik.
Asante. Tupo katika viwanja hivi vya Mina. Tayari tumekwisha shinda hapa tokea tulivyoingia usiku ama alfajiri rasmi kwa ajili ya kuelekea katika viwanja vya Arafa. Na alhamdulillah, mashallah, ibada hii pengine mara nyingi inakuwa inaonekana kama ni ibada ya wazee, lakini kipindi hiki kinaonekana vijana pia tumeshika hatamu kuweza kuiendea kwa wingi wake. Hii ina maana gani, Sheikh Abdul Manan?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuchagua na kutupa taufiki ya kufika maeneo matukufu kama haya kwa ajili ya kufanya ibada kubwa hii, ibada ya hija. Hiyo ni neema kubwa sana ambayo tunapaswa sana kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kauli, vitendo na imani.
Alhamdulillah.
La pili, tuzidi sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tupe taufiki ya kutuchagua kuja kufanya ibada ya hija hali ya kuwa ni vijana wenye nguvu na alhamdulillah wenye afya, kwa sababu ibada ya hija ni ibada ngumu, sio nyepesi kabisa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nawasihi ndugu zangu wote wazidi wenye uwezo vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuelekeza, liman istataa ilayhi sabila, basi waweze kuhiji kabla umri wao haujachukuliwa ama kabla hawajachoka na kupata maradhi. Na alhamdulillah tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, miaka hizi tunaona kidogo kuna mwamko mzuri sana sana kuanzia kwenye ibada ya umra. Tunaona vijana wengi wanajitokeza kwa ajili ya kufanya ibada ya umra na ni jambo zuri. At least wakija kwenye umra wanaona uzito wa ibada hii. Kwa hiyo niwasihi ndugu zangu Waislamu wenye uwezo waweze kufanya ibada ya hija hali ya kuwa wawe ni vijana, na wenye uwezo zaidi kama wanaweza kufanya ibada ya hija mara moja, mara mbili, mara tatu, kwani almutabaa baina alhajj wal umra vile alivyosema Mtume SAW sallam ni baraka kubwa sana katika maisha ya mwanadamu na ni sababu ya kusamehewa madhambi na mambo yote.
Wasallam. Naam.
Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe siku ya kesho yaum Arafa.
Amina.
Hapa sasa hivi tunajiandaa kwa ajili ya kuelekea kwenye viwanja vya Arafa insha Allah. Allah tukabalie dua zetu sote.
Amina ya Rabbi.
Tunawaombea Waislamu wote, tunaombea taifa letu, tunawaombea watu wote wenye matatizo na shida na dhiki. Allah subhanahu wa ta'ala awatakabalia, awaepushe, awaondoshe shida zao na awanusuru Waislamu nchi zote duniani, atuhifadhi min kulli shar, atutakabalia hija yetu na atupe taufiki ya kuja tena na tena.
Atakabalie. Aondoshe shida zao. Amina ya Rabbi. Amin. Amina.
Jazakumullah khair.
Amina. Nashukuru sana Sheikh Abdul Manani kuzungumza nawe, na nashukuru pia kukutana na wewe katika viwanja hivi vitukufu ambavyo kwa hakika si viwanja kama viwanja vingine ambavyo pengine tunakuwa tunakutana, lakini kukutana huku na kwa mavazi haya maalum, hii ni rasmi kwamba inaonyesha ni kwa namna gani kwamba sisi ni wamoja, na Allah tuhifadhi katika haya.
Shukran sana. Jazakumullah khair. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah khair. Amin. Nashukuru sana.
Asante.
Jazakumullah khair.
Shukran, jazakallah khair, Haji Mabrur.
Shukran sana. Asante sana. Amin wa iyyakum.
Asante sana. Naam, alhamdulillah, moja kwa moja mbele yangu mashallah, alhamdulillah, niseme nina bahati kubwa vile vile ya kukutana na dokta ama daktari wetu maalum kutoka nchini Tanzania ambaye kwa hakika yeye mpaka sasa atatueleza baada ya jina lake kikamilifu vipi hali za mahujaji kutoka Tanzania, na tunategemea pengine katika masiku yaliyobakia miji hii hali zake zikoje katika upande wa hali ya hewa. Dr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh. Ndugu mtangazaji, jina langu naitwa Omar Mohamed Musa.
Naam. Naam.
Kama ulivyosema ni daktari ambaye na hudumu kwa Tanzania, na alhamdulillah leo Watanzania wote tangia jana usiku tulianza harakati za kuja katika viwanja hivi vitukufu vya Mina, na alhamdulillah Watanzania wote tumeweza kufika hapa kwenye viwanja hivi vitukufu vya Mina kwa ajili ya ibada ya hija.
Naam. Naam. Naam.
Kwa upande wa Tanzania mpaka sasa tunamshukuru Allah. Mpaka jana tulikuwa na Watanzania wawili ambao walikuwa wamelazwa hospitali, Lakini kwa rehema zake Allah, mmoja akatoka hiyo hiyo jana jioni na mwingine leo asubuhi naye kapata ruhusa kutoka hospitali, na wote hao tumeungana nao hapa Mina. Tunamshukuru Allah kwa hili, na wote tutashiriki nao kwenye ibada hii ya hija kikamilifu inshallah. Kwa hiyo kwa maneno mafupi ni kwamba mpaka dakika hii hakuna Mtanzania ambaye kashindwa kufika hapa Mina mpaka sasa.
Naam.
Na hapa sasa hivi kama unavyoona harakati za kwenda Arafa, mabasi tayari yameanza kuchukua watu kupeleka Arafa.
Mabasi.
Kwa hiyo tunatarajia inshallah Watanzania wote tuliokusudia hili tutalikamilisha kikamilifu inshallah. Tunamuomba Allah juu ya hili atuafikishe inshallah. Kwa upande wa hali ya hewa kama unavyoona kwa kweli ni joto, na hii kidogo inatupa taabu watu wetu, pressure zinapanda, sukari zinapanda, lakini alhamdulillah tunaenda nao vizuri kwenye matibabu.
Naam.
Tuna kliniki yetu hapa, na pia tukizidiwa hapa tuna ambulance ambayo tunaita kwa ajili ya kufanya referral kupeleka sehemu ambazo wagonjwa wanapaswa wapeleke kwa ajili ya referral.
Naam. Naam.
Lakini mpaka dakika hii tangu tumefika asubuhi hapa, kesi zote zilizokuja kliniki hatujapata hata moja ya kufanya referral.
Referral.
Wote tumewatibu hapa na alhamdulillah mpaka hivi naongea na wewe, hata wale ambao pressure zilipanda pamoja na sukari hali zao ziko vizuri kwa sasa. Kwa hiyo tunatarajia inshallah usiku huu kuungana nao kuelekea katika viwanja vya Arafa inshallah.
Utaratibu huu wa Wizara ya Hija na Wizara ya Afya ya Saudi Arabia kuwataka kila nchi ama kila upande iwe na daktari wake maalum, madaktari maalum, imewasaidia kwa kiwango gani kuhakikisha hali za Watanzania zinakuwa salama mpaka sasa?
Hili kwa kweli tunashukuru sana, manake si hilo tu, ni kwamba kabla ya hapo tulitakiwa kwamba mahujaji wote wa Tanzania wapimwe afya zao kabla ya kutolewa visa.
Naam.
Ilikuwa ni kama kigezo kimojawapo cha kuweza kupata visa kwa ajili ya kuja kufanya ibada ya hija.
Naam.
Kwa hiyo tulivyokuwa kule nyumbani tuliwapima mahujaji wote, na ambaye tuliona kuna mushkil katika vipimo ni kwamba wako baadhi tuliwawacha kwa ajili walikuwa afya zao haziruhusu kwa sasa kuja kufanya ibada ya hija.
Aliachwa.
Tukakaa nao tukaongea nao na alhamdulillah wakatuelewa. Hali zitakapotengemaa inshallah, kama ni mwakani au ni muda mwingine yote, watakuja kufanya ibada ya hija. Kwa hiyo si hilo tu, ni kwamba tuliwapima afya zao tukawahakikisha vizuri, lakini unajua magonjwa ni magonjwa, time yote linaweza likatokea.
Naam.
Kwa hiyo tulipofika na hapa na huu taratibu wa Wizara ya Afya kwamba wanataka lazima tuwe na clinic na tuwe na madaktari wa kwetu, ni msaada kwetu sisi, kwa sababu moja, watu wetu tunaelewana lugha, tunaelewana akhlaki, inakuwa ni vizuri zaidi au ni wepesi zaidi tukiongea kwa lugha zetu na watu ambao umewazoea kuliko ukakutana na daktari ambaye unatafuta mkalimani wa kutafsiri lugha.
Wepesi. Lugha moja. Naam.
Hata kwenye kujieleza wanajieleza, tunafahamiana haraka kuliko. Kwa hiyo kusema kweli hili linatupa wepesi na sisi kwenye matibabu, na tumepewa hayo mamlaka. Kuna madaktari ambao tumepewa permit kabisa ya kufanya hiyo kazi kupitia Wizara ya Afya ya hapa, wameridhika baada ya kupeleka vyeti vyao, wakawa satisfied na wakaruhusika kufanya kazi ya matibabu hapa Saudia kwa sasa, ambapo itaendelea mpaka msimu wa hija utakapomalizika.
Naam. Naam.
Na kama nilivyokuambia, tukiona hili ni kubwa, wameweka utaratibu maalum. Ambulance iko hapa hapa Mina, ni kumwambia tu dereva wa ambulance mgonjwa anataka kwenda sehemu fulani na kumtia kwenye ambulance kwenda naye sehemu fulani kwa ajili ya kuendelea na matibabu. Kwa hiyo alhamdulillah tunashukuru Mungu kwa upande wa matibabu mpaka sasa Wizara ya Afya hapa imejipanga vizuri. Kwa hili tunashukuru nao na tunamshukuru Allah kutupa nafasi hii.
Asante Dr. Omar, labda pengine niulize swali ambalo pengine niseme umri korofi ambao umewaletea tabu nyie kama madaktari mpaka sasa ni upi? Kwa sababu tunaelezwa pengine hija zijazo kutakuwa na utaratibu maalum wa kuwaacha wazee au watu wenye umri mkubwa. Kama litatekelezwa hilo, litaathiri kwa kiwango gani, na umri korofi ambao unawaletea tabu katika matibabu pindi mnapokuwa mnatoa huduma hizi ni upi?
Kwenye hili suala la umri kwa kweli kidogo lilitupa tabu, badala ya kuambiwa kwamba wenye umri mkubwa hawaruhusiwi kuja hija, lakini sisi tulichoangalia sio kwamba ni umri mkubwa. Unaweza ukawa na umri mkubwa lakini ikawa bado unajiweza mara nyingine kushinda hata yule mwenye umri mdogo kiafya.
Ikawa strong.
Kwa hiyo sisi tulichoangalia, tulikuwa hatuangalii sana umri wa mtu, lakini tunaangalia physical fitness yake yukoje, na Kutokana na harakati ambayo anaenda kuifanya, kwa sababu ibada ya hija ni harakati ambazo kidogo zinahitaji mwili uwe na afya nzuri.
Nas nguvu.
Kwa hiyo kwenye suala la umri liko hivyo, tuliliweka hivyo kwamba hatuangalii namba, lakini tunaangalia vile mtu ambavyo anaweza akatekeleza hii ibada ya hija bila ya kumpa tabu yoyote. Na hao wapo wengine wana umri mdogo, lakini kutokana na hali zao kiafya tumewawacha. Lakini wengine wenye umri mkubwa wako vizuri kiafya, physical fit, tumewachukua na alhamdulillah tunaendelea nao vizuri.
Wamewekwa.
Nikikupa mfano katika ile tawafu tulofanya juzi ya Umra, kwa kweli kuna mtu mzima ambaye mwanzoni sote kila aliyokuwa akimuona alikuwa anasema huyu hawezi kufanya, lakini mashallah alitembea akashinda hata hao vijana.
Naam, ya umra. Hawezi kumaliza. Allahu Akbar.
Kwa hiyo iko hivyo, si namba, ni ile how physical fit they are.
Naam. Dokta, nikushukuru sana. Safari ni ndefu kwa hakika, kwa sababu tuna hatua nyingi za kutembea hapa, takriban kilomita 9 kutoka hapa kwenda Arafa au 14 kama ndio.
Asante. Of course. Yeah, more or less, more or less.
Naam. Kwa hiyo ni hapa tutaondoka na mabasi, lakini kutoka Arafa kurudi Muzdalifa pale takriban kuna kilomita 14 fulani hivi.
Yeah, tukitoka Muzdalifa kuja hapa Mina wakati alfajiri, hapo ndo tunatembea kwa miguu.
Kwa hiyo naam, naam, naam.
Kutoka hapa sasa hivi tunapanda mabasi, na Arafa kwenda Muzdalifa tutapanda mabasi, lakini kutoka Muzdalifa kuja Mina hapo ndo tutatembea kwa miguu.
Kuna mabasi, naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo kwa kawaida hapo kuna wale ambao wanahitaji usaidizi, tutawasaidia maalum, na kawaida mara nyingi wale ambao ni wagonjwa au ndio hivyo wanahitaji usaidizi huwa hatuwawachi mpaka ile alfajiri.
Hapo maalum.
Imeruhusika fatwa za mashekhe kwamba anaweza usiku ukisha kupinduka wakaondoka usiku.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tunafanya hivyo kuwaondosha wao mapema kusudi kuepusha na ule msongamano wa alfajiri. Tunafikisha Mina kabla ya ile alfajiri watu hawajaanza kuwa wengi, na wao wanapumzika hapa Mina. Wale ambao wanajiweza wanaendelea na safari kama kawaida.
Dokta, tukushukuru sana na kila la kheri, na tuko pamoja kila hatua.
Asante, na mimi nashukuru sana, kila la heri.
Asante sana, shukrani sana. Asante.
Afwan, asante, asante sana.
Naam, mtazamaji alikuwa ni daktari wetu huyu maalum ambaye kwa hakika ndiye aliyebeba dhamana ya hali za Watanzania wote, si peke yake, akishirikiana na jopo la madaktari wenzake kama alivyotangulia kusema kwamba wale ambao vyeti vyao vimethibitishwa na Wizara ya Afya hapa nchini Saudi Arabia. Kama utakuwa makini sana mtazamaji, kila baada ya dakika 2 nyuma yangu hapa inapita ambulance. Kila baada ya dakika 2 ama 3 inapita ambulance, kwa maana ya kwamba gari maalum la kubebea wagonjwa wa dharura ambao kimsingi wanakwenda kuchukuliwa ama wanarudishwa kutoka katika hospitali mbalimbali. Hivyo basi mtazamaji, nikisema tu kwamba kwa wakati huu moja kwa moja katika viwanja hivi vya Mina, Allah atubariki sana kwa haya ambayo tumekufikishia. Kwa hakika nimekuwa nimeona nikuletee ama tukuletee matangazo haya ili na wewe ushuhudie zile harakati ambazo tayari zimeanza kufanyika hapa na gani ya kuondoka katika mji huu wa Mina. Ukitazama mahujaji mbalimbali wamekwisha vaa ihram zao wakiwa tayari kwa ajili ya kuondoka katika mji huu wa Mina kuelekea katika mji wa Arafa ama katika eneo la Arafa. Kwa hiyo basi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atukubalie hija zetu, atukubalie matendo yetu, atukubalie kila ambalo tunalihitajia. Na ukweli ulivyo ni kwamba Mwenyezi Mungu anajua zaidi mahitajio yetu kuliko hata sisi wenyewe tunavyojijua. Kwa hiyo kikubwa ni kumwomba Allah yale ambayo ametupangia kuyapata katika ulimwengu huu, basi tuyapate na yawe ni sababu njema ya kuingia katika pepo yake ya Firdaus. Lakini hili halizuii kuwa na maombi yako maalum kama unavyoshuhudia katika nyakati fulani fulani katika eneo lile la kufanya tawaf katika eneo la Maka pale kwenye Al-Kaaba, watu moja kati ya dua maarufu ni fulus, mane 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 mane, pesa pesa pesa, au sio bwana eh? Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tumuombe Allah tabaraka taala atupe afya, atupe pesa, Atupe watoto wazuri, atupe wake ambao tutaaminiana vyema kwenye maisha ya ulimwengu na kumcha Allah tabaraka wa taala, na kutupatia vizazi vyema vitakavyotupelekea sisi kuwa salama hapa duniani na kesho yaumul akhir. Basi mpaka kufikia hapa mtazamaji, niseme tu kwamba imetosha, na naona hapa nimalize na ndugu yangu mmoja, kisha tunamaliza matangazo haya. Naam, na naomba nifahamu ndugu yangu unaitwa nani na unatokea wapi pale Tanzania?
Kwa jina naitwa Tanzania.
Ndio. Na pengine umekuja na kampuni gani, na pengine hii ni mara yako ya ngapi kufanya ibada ya hija, na kama ni ya kwanza unatarajia nini?
Nimekuja na taasisi ya Ikram na hii ni mara ya tatu kuja kutekeleza ibada hii ya hija.
Naam.
Naam.
Naam, pengine tuko katika viwanja hivi vya Arafa, tofauti kati ya miaka ambayo umewahi kufika hapa na kutekeleza ibada ya hija na mwaka